Baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo ambao umepigwa katika dimba la Manungu Complex kule mkoani Morogoro, ukiwa ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo magoli ya Simba yaliweza kuwekwa kimiani na Jean Baleke yote matatu katika kipindi cha kwanza cha mchezo huo. Sasa klabu ya soka ya Simba inaingia kambini kuweza kujiandaa na mchezo wake wa marudiano wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo wiki ijayo watacheza na Horoya ya kule nchini Guinea, ambapo wanatarajia kuwasili hapa nchini muda wowote kuanzia mwanzoni mwa wiki ijayo. Ikumbuke kuwa katika mchezo wa kwanza klabu ya soka ya Simba iliweza kupoteza dhidi ya timu hiyo ya nchini Guinea kwa bao 1-0, na ulikuwa ni mchezo wa ufunguzi kabisa, mchezo wa kwanza wa kundi C kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ameshinda mechi mbili mpaka hivi sasa na kuweza kupoteza mechi mbili, ambapo alipoteza na Horoya huyo huyo mechi ya kwanza, akaja akapoteza na Raja Casablanca ya Morocco hapa Tanzania. Pia akaweza kwenda kumfunga Vipers ya kule nchini Uganda kwake kwa bao 1-0 na kuweza kuja kushinda tena hapa Tanzania siku chache zilizopita kwa bao 1-0 na timu hiyo hiyo ya Viper. Hivyo Simba anakamata nafasi ya pili kwenye msimamo akiongozwa na Raja Casablanca mwenye pointi 12, huku nafasi ya pili ni Simba wenyewe na nafasi ya tatu ikishikwa na Horoya wakiwa na pointi 4, huku nafasi ya nne ambao wako mkiani kabisa ni Viper ambao wao wana pointi 1 pekee. Ili Simba kuweza kufuzu hatua inayofuata ya robo finali, anatakiwa kuweza kumfunga Horoya hapa Tanzania kwa ushindi wa aina yoyote ile ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu moja kwa moja hatua inayofuata ya robo finali, kwa sababu endapo Simba atashinda atakuwa na pointi 9 na Horoya atabakiwa na mechi moja ambayo ni ya Viper ambao atacheza kule nchini Guinea, na endapo atashinda Horoya atafikisha pointi 7 ambazo hawezi kuzifikia pointi za Simba, na tayari Simba atakuwa amefuzu hatua inayofuata. Hivyo basi Simba anahitaji ushindi wa aina yoyote ile katika dimba la Mkapa ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kuweza kufuzu hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo ni hatua ya robo finali.